Tutakuwa tunajifunza jinsi Roho Mtakatifu alivyohusika katika mpango wa kuzaliwa kwa Yesu. Jinsi Roho Mtakatifu alivyohusika katika mpango wa kuzaliwa kwa Yesu. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 36. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 36. Jana wakati tulipokuwa tunajifunza namna Yohana alivyohusika katika mpango wa kuja kwa Yesu duniani, Zakaria alipomwona yule malaika aliyetokea upande wake wa kulia na akamwambia kwamba Elizabeti mkeo atapata mimba, alisema litakuwaje neno hili? Na yeye aliuliza kama Mariamu, si ndio? Na tofauti ya Mariamu na Zakaria, Zakaria aliuliza kwa kukataa. Halo? Zakaria yeye aliuliza kwa kukataa kwamba malaika, hayo ulioniambia yanawezekanaje? Kwa kukataa. Lakini Mariamu yeye anauliza kwa kutaka aambiwe namna itakavyokuwa. Bwana asifiwe. Maneno ni kama yale yale, lakini yanatofautisha moyo. Kinachotofautisha ni moyo. Unauliza ukiwa na moyo wa aina gani? Biblia inasema sasa, mwezi wa sita huo malaika alipokwenda mpaka kwa mwanamwali bikira jina lake Mariamu, akamwambia salamu Mariamu. Biblia inasema Mariamu alipoisikia salamu hii akaanza kuwa na maswali kichwani kwake. Hivi jamaa, mbona ananisalimia hivi? Hii salamu imebeba ujumbe gani? Biblia inasema wakati anawaza aina ya salamu, Biblia inasema malaika akamwangalia akaelewa kwamba Mariamu ana wasiwasi, Mariamu ana hofu. Ikabidi akamwambia usiogope Mariamu, umepewa neema na Mungu, umepata neema kwa Bwana. Akamwambia tazama, utachukua mimba na wao utamzaa mtoto, na huyu mtoto atakuwa ni mkuu. Haleluya, haleluya! Atamiliki nyumba ya Israeli milele na kiti cha enzi cha baba yake Daudi. Ufalme wake hautakuwa na mwisho. Mariamu alipoyasikia maneno haya ya kumzaa mtoto mkubwa, mtoto wa heshima, mtoto atakayeheshimiwa na watu, hakujali kwamba yeye ni mchumba wa mtu, akataka ajue ni nini kitatendeka ili azae huyu mtoto. Haleluya, haleluya. Akamwambia hili jambo litafanyikaje? Maana naliona kama ni jambo jema, naliona kama ni fursa kwangu, nipe kanuni ya kufuata, niko tayari. Haleluya. Biblia inasema malaika akamwambia unataka kanuni ya kufuata? Bwana asifiwe.
Amen.
Na siku zote mwanadamu yoyote akishajiuliza kwamba hili litakuwaje, huwa ni lazima apewe kanuni, huwa ni lazima aonyeshwe mpango. Mwambie jirani yako mpango. Yaani Biblia ni kitabu cha ajabu sana. Ni kitabu cha mipango, ni kitabu chenye taratibu. Kwa hiyo Mariamu akamwambia malaika, ninataka unionyeshe mpango utakavyokuwa. Hili jambo la kuzaa mtoto mwenye sifa hizo litafanyika katika utaratibu upi, ili tufuate. Haleluya, haleluya, haleluya. Akamwambia Roho Mtakatifu atakujia.
Juu yako. Kila mtu aseme Roho Mtakatifu atanijilia juu yangu.
Roho Mtakatifu atanijilia juu yangu.
Nataka kila mtu anisemee mwenyewe. Rudia useme hivi, Roho Mtakatifu atanijilia juu yangu.
Roho Mtakatifu atanijilia juu yangu.
Ehe, hiyo naomba ushike na usiachie, yaani usikubali hiyo kanuni idondoke leo. Akamwambia Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu. Oh my God. Na nguvu zake aliye juu. Roho akishakuja akakufunika, Roho akishakuja akawa juu yako, nguvu za aliye juu, sio nguvu za wanga, sio nguvu za uchawi, sio nguvu za mapepo, sio laana, sio mikosi, ni nguvu za aliye juu. Anasema zitakufunika kama uvuli ya maroya. Biblia inasema wakati utakapokuwa umefunikwa sasa, unatembea kama uko chini ya mwavuli wa nguvu za Mungu, huku ndani huku, huku ndani huku, kutakuwa na kakitu kanaendelea kuumbika. Kila siku ukienda mtoni umefunikwa, nguvu za Mungu zimekufunika. Ukija kwenye ibada umefunikwa, ukienda kwenye mkesha umefunikwa, ukiwa nyumbani umefunikwa. Oh my God, mwanamke ambaye amefunikwa na nguvu za Bwana, mwanaume aliyefunikwa na nguvu za Bwana, mtoto aliyefunikwa na nguvu za Bwana, akiwa nyumbani amefunikwa, akiwa njiani amefunikwa, akiwa kazini amefunikwa, ni wa tofauti. Lazima vitu viumbike kwenye maisha yake, lazima miujiza iumbike kwenye maisha yake, matendo makuu ya Yahweh yaumbike kwenye maisha yake. Miujiza inakuwa sio kitu cha kutafuta. Sema isiseme. Kuna siku moja tuliitwa twende kuombea mtu aliyekufa. Mwambie jirani yako alikuwa amekufa. Saa 11 jioni. No, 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 hapana. Ilikuwa kama saa 9 tulipoitwa. Lakini mpaka tuje kukusanyika kusanyika tujipange pange hivi tukae sawa tuanze maombi, ilifika saa 11 jioni. Tukapelekwa kwenye chumba, tukakuta kuna binti amelazwa kwenye mkeka, amefunikwa kitambaa cha kijani. Hatikisi mkono wala hatikisi mguu. Na kwa kweli ukiangalia amenyamaza kimya. Na huko nje watu wanalia na wazee wapo wamekaa mikombani, wanasema tumeshathibitisha mtu hayupo. Kwa sababu ilikuwa ni jioni, walikuwa wamepanga kesho asubuhi wafanyeje? Watazika. Tena ni mtoto, sio kwamba ni baba wa familia. Kijana mmoja ambaye alikuwa na umri mdogo sana kipindi hicho, nafikiri kati ya miaka 6 na 7, akaamua kukimbia kuja mahali tulipokuwa tunaombea. Akasema njooni muombe kwetu, tunahitaji maombi. Na sisi tulikuwa tukisikia kuna mtu anahitaji maombi, hatuulizane maswali kwamba twende au tusiende. Haraka taratibu zote tukafunga tukaenda. Tulipoingia kwenye kile chumba tukaanza kama kawaida maombi. Tukaomba, tukaomba, tukaomba kwa kadri tulivyoweza. Saa 1 ikadunda, giza likaanza. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Kwa ufupi saa 4 ikafika. Hatusikii sauti wala mtikisiko wowote. Tukaomba, tukaomba, ikafika saa 6 usiku. Wapi? Tukaomba, tukaomba, ilipofika saa 7, saa 8, hapo maombi hakuna tena. Tumechoka sasa hapo. Baba, katika jina. Asante Bwana. Tulipoona tunashindwa, kiongozi akaweka mpango. Akasema jamani, Endelea na maombi. Yaani endelea na maombi. Ikafika zamu ya mtu mmoja anaitwa Emilia. Na huyu kaka hivi ninavyosema sio Mkristo. Aliacha imani. Akatoka kwenye ule mduara tulikuwa tumekaa, maana tulikuwa tumezunguka ule mwili ule. Wote tumekaa kile chumba tumekijaa, tumezunguka mpaka tumebana ule mwili. Na mpaka tangu ile saa 11 mpaka usiku wa saa 7 saa 8 bado dada aliondoka tu hivi. Emilian akaenda akapiga magoti karibu na ule mwili. Akaomba maombi ambayo sijawahi kuyasikia popote yakiimbwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema, Ee Mungu, tupo hapa tunakusihi umponye dada huyu aliyeko mbele yetu. Jamii ya kijiji chetu sasa wote wanajua kwamba kuna mtu amekufa hapa na sisi tumeitwa tuombe. Ikifika asubuhi haujafanya jambo, atakayeaibika sio sisi, wewe. Sasa nakuomba Mungu ufanye yafuatayo. Inawezekana hautaki kumponya, umeamua umwache aende. Sasa ninatoa sadaka maisha yangu. Kama nimebakisha siku 2 za uhai duniani, ninaitoa siku yangu moja kwa dada huyu ili asimame sasa awe mzima, ili watu waone kwamba umetujibu. Kama nimebakisha siku 5 za kuishi duniani, siku 2 ninampa, siku 2 na nusu ninampa, siku 2 na nusu abaki nazo. Kama nimebakisha mwezi mmoja, siku 5 ninampa. Akawa kila namba anayoisema anaigawanya kwa 2. Akafika mpaka anasema miaka anaigawa kwa 2. Na kwa sababu yalikuwa ni maombi hatujawahi kuyasikia, yakaondoa usingizi wetu. Kila aliyekuwa anatikisa kichwa usingizi ukaisha, maana mlokole wa ajabu ameamua kugawana maisha yake na maiti. Tukasisimka, machozi yakaanza kututoka, tukaanza kunena kwa lugha wote, chumba kikazizima maombi kiasi ni ngumu kumsikia huyu anayegawanya siku zake na maiti na wale tunaoomba. Wakati wingu lilipofunika, hakuna anayemsikia mwingine. Tulishtuka, tunashangaa marehemu amekaa pamoja na sisi. Sema amina, sema amina. Yule dada alinyanyuka akawa mzima, akakaa. Na kwa sababu amekaa, anatamani tunyamaze. Tulipomwona amekaa, wingu lingine, ule msisimko tulioupata kwa mtu kuhesabu siku zake na kuzigawa ukazidi mara mbili. Tukajikuta tunazidi kuomba na kulia, kwa sababu sasa kuna muujiza umekaa mbele yetu, hatuna lugha ya kuhadithia. Tulilia tukalia mpaka saa 11 ndio wenyeji wanajua kwamba binti yao ameshakaa. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni katikati ya uwepo wa Mungu mwingi dada alinyanyuka. Inawezekana ukijumlisha na yule jamaa aliyetoa sadaka siku zake. Miujiza ya uponyaji, ishara na maajabu huwa inatendeka wakati Roho ametufunika, wakati Roho akiwepo. Roho akija, miujiza inatendeka. Roho akiwepo, ishara zinatendeka. Na ili Yesu azaliwe, ilibidi Mariamu afunikwe na Roho wa Bwana. Kama asingefunikwa na Roho wa Bwana, Yesu naye asingeumbika kwenye tumbo la Mariamu. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo ile tabia ya kutafuta tafuta miujiza kama karanga, unatafuta miujiza kwenye maji, miujiza kwenye sabuni, miujiza kwenye udongo, sijui ukiambiwa ramba hiki unaramba. Kuanzia leo ishindwe kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unanielewa sema amina. Kanisa la Mungu tunahitaji
Nguvu.
na hii nguvu ni ya Roho Mtakatifu. Tukikubali maisha yetu yafunikwe na nguvu, hakuna mzimu, hakuna pepo, hakuna kibwengo, hakuna uchawi, hakuna dunia, hakuna dhambi itakayotumeza. Ni wakati tukiwa chini ya uweza wa Roho wa Bwana, Ninalika kanisa kwenye maombi ambayo yatakuwa ya kung'ang'ana, maombi ya kudumu, ziwako zamu. Roho wa Bwana aje tena, nguvu zake zije tena, mamlaka yake yaje tena. Tuone wingu la Roho likifunika ibada zetu, tuone wingu la Roho likifunika waimbaji wetu. Tujue mambo matakatifu yanazaliwa wakati Roho Bwana amekuja juu yetu. Mambo matakatifu yanazaliwa wakati nguvu zake aliye juu zimetufunika kama uvuli. Wakati tukifunikwa na uwezo wa Bwana, nguvu za Bwana zikatufunika, ndiyo mambo matakatifu yanazaliwa kama mbisi. Karibuni viongozi wa sifa, mtuimbisheni pambio kabisa tuliofungua nayo ibada kama mnaikumbuka.
Roho Bwana nakutamani, Roho Bwana
Jesus, imba toka katika moyo wako. Ora masakata
nakutamani, nipe hatua moja zaidi, nipe hatua moja zaidi, Roho Bwana, Roho, Roho Bwana, mimi nipe hatua,
rikasha na mosakata. Jesus. Rakapashakadabasakata. Nipe hatua
hatua,
moja zaidi,
nipe hatua,
nipe hatua
hatua,
moja zaidi.
Roho Bwana,
Roho wa Bwana inatoka moyoni, inatoka moyoni.
Roho Bwana,
Roho wa Bwana ibababashakata,
nipe hatua,
nipe hatua.
hatua, nipe hatua, hatua. Bila wewe siwezi, Roho, ninakutamani,
Yes, yes. Rabashakataka bababosa.
nahitaji
Rabababababoshetekebakasa.
nakutamani
Rababababababosheketekebababa. Indalabakonkozialabababa. Ribobobosheketeke.
moja zaidi,
Rabababadabakozialabakasa. Ribosheketekelabakokoriaba.